Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Basi naomba uketi. Leo ni siku yetu ya nne ya shule ya maombezi, lakini siku ya nne pia katika siku zetu 12 za kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo tuna hayo mambo makubwa mawili ambayo tunaendelea nayo. Tuko kwenye kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa, lakini pia tunafanya shule ya maombezi na tuko kwenye sehemu ya pili ya shule yetu ya maombezi ambayo tulifanya mwezi Januari, na ambapo katika siku hizi tunajifunza juu ya vita, kufanya namna ya kufanya vita za kiroho. Na tangu mwanzo tulisema vita ya kiroho sio tu kusimama na kukemea na kupiga pepo, inahitaji mambo mengi. Inahitaji mambo mengi, na maisha yetu kama Wakristo, maisha yako kama Mkristo mtu aliyeokoka na maisha yako kama mtumishi wa Mungu ni vita. Kwa katika vita hii ina mapigano tofauti tofauti. Ina mapigano tofauti tofauti. Kuna mapigano mengine ni makali, mengine ni ya kawaida, mengine ni magumu, lakini yote ni mapigano na ya katika ule mpango mkubwa wa vita ya kiroho. Na ile siku ya kwanza tulisoma andiko linalosema kwamba vipige vile vita vizuri vya imani. Vipige vile vita vizuri vya imani. Na tukaweza kuona mambo kadha wa kadha katika vile vita vizuri vya imani. Kwa hiyo tunaendelea leo na tumeshajifunza mambo kadhaa. Tulijifunza vizuizi katika maombi. Tuna vitu vipengele kama 14 tulijifunza. Na tukaona kwamba vile vitu ni vya kuzingatia kwa sababu katika maisha na vita vya kiroho adui anavizia, ana mshale, ana mikuki, ana mapanga, ana silaha mbalimbali ambazo anataka azitumie dhidi yako, dhidi yetu. Kwa hiyo anaangalia anatumia vipi, kuna nini kwako, umetengeneza mwanya wa aina gani ili atumie silaha ipi katika kushambulia. Lakini pia tukajifunza kuhusu Mungu, tukajifunza kuhusu Mungu na jeshi lake. Tukaona Mungu katika nafsi zake tatu na jinsi walivyojipanga kivita. Tukaona ni mfalme, na mfalme, kazi kubwa ya kifalme ni kazi ya ulinzi, kazi ya kivita. Lakini pia tukaona jeshi la Mungu, jeshi la malaika. Tukaona makundi ya malaika na tukaona majina na majina ya malaika wale ambao wanajulikana kwa makundi na malaika ambao katika mmoja mmoja ambao wametajwa na jinsi ambavyo wana nafasi tofauti tofauti za kivita. Lakini pia tukaona kwamba na tukaja tukajifunza kuhusu shetani. Tukaona asili ya shetani, tukaona asili ya shetani na tukaona chanzo chake, mwanzo ilikuwaje na nini kilitokea mpaka akaja kwenye kuanguka, sababu zake. Tukaangalia jinsi maandiko yanavyotufundisha. Lakini pia tukajifunza kuhusu matokeo ya anguko la shetani, yale mambo ambayo yametokea baada ya hilo tukio. Lakini pia tukaona makao ya shetani, shetani yuko wapi, na lakini pia tukaona kazi zake. Na pia tukajifunza kuhusu yale mambo ambayo wakati mwingine unaweza ukafikiri ndio, lakini kumbe sio, kuhusu shetani. Tukajifunza vitu vitatu ambavyo napenda niviseme, ambavyo tuliona Mungu, tunasema kwamba God is omnipresent, kwamba Mungu ni Mungu ambaye yuko mahali pote, mahali pote. Lakini shetani kama shetani hayuko mahali pote, anakuwa sehemu moja na sehemu nyingine shetani anawakilishwa na lile jeshi lake la pepo wabaya. Tulijifunza. Lakini pia tukasema Mungu ni omniscient. Mungu is all knowing God. Mungu anajua mambo yote, anajua yaliyopita, anajua yaliyopo, anajua yajayo, anajua yaliyoanza, anajua yanayoendelea na anajua yatakayokuja. Kwa hiyo tukasema Mungu anazo hizo sifa. Lakini kwa shetani tukaona has a lot of understanding limitation or knowledge limitation. Shetani anajua vile vitu tu vinavyoendelea, anavyoweza kaona au vilivyopita kwa sababu alishaviona. Lakini mambo yajayo kuhusu Mungu na watu wa Mungu shetani hajui. Unless yale ambayo yameandikwa, zile ahadi sawa anazijua, lakini kile ambacho Mungu anakipanga sasa. Na tukaona kama shetani angejua yanayokuja, Asingeanza vita ambayo ilimpelekea akabadilika kuwa shetani. Angejua angeshindwa, na matokeo ya kushindwa angetupwa shimoni kama tulivyoeleza. Lakini pia tukaona shetani, devil or Satan is not omnipotent. Tukasema Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote, all powerful God, Mungu mwenye uweza wote wote, sema wote. Lakini shetani hana uweza wote. Tukaona kwamba shetani ana uwezo kwa kiasi fulani na mambo anayaweza na anaweza sana, kwa sababu tukaona katika maandiko yanavyotufundisha alikuwa ni kerubi, na kerubi tukaona the highest order of angels, tukaona kwamba ni ngazi ya juu kabisa ya malaika, na hawa wanahusika na ulinzi, na shetani alikuwa kwenye hilo kundi la makerubi. Na lakini pia tukaona hakuwa tu kerubi wa kawaida, alikuwa pia na uwezo wa ambao maserafi wanao, ambao ni kundi la malaika ambao tuliona linahusika na praise, husika na sifa na kumwimbia Mungu wakati wote. Kwa hiyo tukaona jinsi ambavyo shetani aliwekewa vitu vya thamani kama Biblia inavyoonyesha, tukasoma hayo maandiko yote. Kwa hiyo alipewa uwezo mkubwa, lakini hana uwezo wote. Mungu amebaki kuwa na uwezo wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo vita kati ya Mungu na shetani, obviously shetani anashindwa tu kwa sababu hayuko mahali pote, hayuko mahali pote, lakini pia hajui yote, lakini pia hana uweza wote. Kwa sababu hiyo vita Mungu ni mshindi. Na tukaona ile vita iliyotokea kule mbinguni na jinsi alivyopigwa na Mikaeli na malaika zake. Lakini pia tukajifunza kwamba kulingana na jinsi ambavyo lile jeshi la pepo wabaya linavyofanya kazi, linaweza kugawanywa katika makundi matatu ya kivita, makundi matatu ya kiutendaji ambayo yanafanya kazi katika mapambano, katika vita ya kiroho. Tunasema kundi la kwanza linahusika na mateso juu ya nafsi. Sasa hili ni kundi ambalo linaitwa the spirit of infirmities. Hizi ni roho ambazo zinahusika na kushambulia nafsi, kushambulia akili, kushambulia ufahamu, na hii mara nyingi inapelekea kwenye msongo wa mawazo, depression, tunasongwa, mtu unachochewa. Shetani, pepo yanaweza yakakuchochea juu ya mtu au juu ya mume wako, juu ya mke wako, au juu ya kanisa, au juu ya kiongozi wako. Unaweza ukakaa maroho yakakuchochea yakakuchochea mpaka akili mpaka ukawehuka. Haya, hili kundi hili nahusika na hasa ukiona mental disorder spirit, roho zinazohusika na kuchanganyikiwa kwa akili, wako wanatokana na hili kundi la infirmity. Hawa wanashambulia akili. Tukasoma mifano kwenye Biblia. Lakini kundi jingine la jeshi la pepo wabaya ni lile ambalo linahusika na affliction. Hizi tunaita body affliction. Hawa wanahusika na kushambulia mwili. Hawa wataleta shida mbalimbali kwenye mwili, physical illness, magonjwa mbalimbali ya mwili. Hili kundi la pepo wabaya wanahusika na mambo kama hayo. Lakini kuna kundi jingine, kundi la tatu ambalo lina tunaita seducing or seduction spirit. Hizi kundi hili lenyewe vita yake linalenga kwenye roho, vita zake zinatokea kwenye roho. Hizi ndizo roho zidanganyazo, hizi ndizo roho za uongo zenye kuleta mafundisho ya uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, watumishi wa uongo, na ambao wanaendesha kampeni kubwa ya kusababisha watu washindwe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu hiyo roho hizi zinalenga roho yako. Hizi ndizo zinazozuia watu wasiokoke, hizi ndizo zinazochochea watu katika kwenda mbali na Mungu au kujua Mungu jinsi isivyo sawasawa, ili ushindwe kuunganika na Mungu. Kwa hiyo hawa wanafanya vita majeshi yao wakielekeza, wakitarget. Target yao ni roho yako, kuhakikisha kwamba wanaipoteza, haiungani na Mungu, kuhakikisha kwamba wanaiweka mbali na Mungu na mambo ya Mungu, na wakati mwingine wakitumia vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kuwa ni vya Mungu au namna ambazo zinaweza zikaonekana kuwa ni za Mungu. Hizi roho zinahusika kuhakikisha kwamba wanakuweka kwenye mafundisho ya uongo, mafundisho ambayo hayawezi kukuunganisha na Mungu na wala hayawezi kukupa nguvu za Mungu wala hayawezi kuhakikisha kwamba Mungu anatenda kazi ndani yako. Kwa hiyo tukaona hilo ni kundi la jeshi la pepo wabaya, na tukajifunza mambo kadha wa kadha kuhusu hilo kundi. Kwa hiyo tukasema haya makundi matatu yote hao ni pepo wabaya ambao wanafanya kazi kwa kufuata maelekezo ya mkuu wao Amiri wao mkuu ambaye ni Shetani. Kwa hiyo wakati mwingine they have overlapping function, wanakuwa na kazi ambazo zina, ambaye amepewa jukumu la kushambulia mwili anaweza pia akashambulia roho akiambiwa, akipewa maelekezo hayo. Kwa hiyo sio kwamba they are always limited to kwamba siku zote wamebaki kwenye hilo jukumu moja. Hapana, anaweza akawaambia sasa, hebu fanyeni na kazi nyingine hapo kwa huyo mtu, wakabadilisha kutoka kwenye mwili wakaanza kushambulia nafsi yao. Kwa hiyo tukaona haya makundi na kila kundi lazima ushughulike nalo. Lakini pia tukajifunza muundo na utendaji wa jeshi la pepo wabaya. Tukaona muundo na utendaji wa jeshi la pepo wabaya, ambao huu ni muundo wa kivita, na kama unafanya vita na kama unafanya mapigano. Nikasema hii jambo nilirudia na nikasema na nitarudia tena kwamba wewe ambaye una ushuhuda wa neno la Mungu, tukaona kwamba ni watu gani ambao shetani yuko kwenye vita nao. Si watu wote shetani yuko kwenye vita nao. Tukaona Biblia inasema kina nani? Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15, lakini pia tukasoma kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 17. Tukaona makundi ambayo yako kwenye vita na shetani. Makundi mengine ya watu kama hawako kwenye hilo kundi, basi hawa wako kwenye mateso, wanateswa tu, wanateswa tu, wako utumwani, lakini shetani hawezi kuwasikia wala akashtuka, kwa sababu hawana silaha na hawawezi kumfanya kitu chochote. Lakini hao ambao wametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 15, hao tukasema hawa wanaweza, shetani yuko kwenye vita nao. Na tukasema wewe ambaye uko kwenye vita na shetani, ujue vita iko mwanzo mpaka mwisho, na kinachotofautiana ni mapigano mbalimbali. Na tukasema nyakati zingine kwenye vita, hata vita hizi za kimwili, unaweza kufika, kuna wakati unaona kuna utulivu, unaweza usisikie ndege inaruka angani, unaweza usisikie risasi, unaweza usisikie silaha, lakini sio kwamba vita imekwisha, ni mapigano tu. Adui anajipanga kwa ajili ya mashambulizi. Kwa tukaona kwamba jinsi ambavyo mara nyingi watu wa Mungu au hawa watu ambao kwenye vita na shetani, jinsi ambavyo wanashindwa kujua nyakati zote wako vitani. Mtu mwingine wakati labda akiwa kazini kwake anajisahau, anafikiri vita ya kiroho ni wakati yuko kwenye maombi anampiga shetani. Hapo uko kwenye mapigano, lakini vita ipo huko, uko njiani, uko chooni, uko nyumbani, umelala, uko jikoni unapika, hata kama unakula, vita ipo inaendelea tu. Haleluya, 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 haleluya. Usije ukaona ndoa yako imetulia haina maneno ukafikiri haina vita. Vita ipo, inawezekana tu ni mapigano hujayaona, na ukiona imetulia ujue, usifikiri kwamba adui hana jambo linaloendelea. Kuna watu ambao tunasema wao wanafanya maombi wanapoona shida. Hawa watu wako kwenye hatari sana, kwa sababu siku zote wanaweza wakashindwa tu. Lakini pia tukajifunza, okay, tukaona hayo organization structure ya jeshi la pepo wabaya, lakini pia tukaona washirika wakubwa wa jeshi la pepo wabaya. Hawa nao wanatengenezwa sehemu ya muhimu sana kwenye lile jeshi la pepo wabaya, na wanatumika wakati mwingine kama sehemu ya lile jeshi au kama silaha. Na tukaona Biblia inataja ulimwengu unatumika sana, lakini pia tukataja mwili, jinsi ambavyo unaweza ukatumika kwenye vita ya kiroho kukuangamiza au kukushambulia. Na tukasema ulimwengu kwa maana hii, unaposoma kwenye Biblia, ulimwengu unaweza ukawa na maana ya geographical location. Inaweza ikawa na maana ya geographical location, yani eneo la kijiografia la dunia. Lakini ulimwengu pia kwenye Biblia una maana ya mifumo mbalimbali ambayo watu wameitengeneza, mifumo ya kisiasa, mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kidini, mifumo mbalimbali ya kiuongozi, mifumo ya kibiashara, mifumo ya kiutendaji ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo mifumo mingi katika ulimwengu, hiyo mifumo ambayo inaitwa ulimwengu iko kinyume na Mungu. Na ndio maana mara nyingi inaweza ikaleta sheria zinazopingana na Mungu, ikaleta taratibu, maagizo, maelekezo ambayo inapingana na Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa na vitu vingi, tujaribu kutoa tu summary kidogo. Lakini pia tukaona kwenye mpango wa Mungu wa kimapigano, tukasema kuna silaha ambazo Mungu anazitumia, na tukasema silaha ya kwanza, tukasema silaha ya kwanza neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha kubwa, lakini pia nguvu ambazo Mungu anakupatia na yenyewe ni silaha. Sala na maombi tukataja kwa kama silaha ya muhimu sana, na tukaona aina mbalimbali ya kusali, tukasema kama kusifu na kuabudu, kuomba kitu au kuungama, kutubu na kuomba msamaha, na yenyewe ni sehemu ni sehemu ya silaha ambayo unaweza ukaitumia au mkakati Ni silaha, lakini pia ni mkakati wa kivita, mkakati wa kimapigano. Maombezi, kufunga, kuomba, kutoa sadaka, hivi vitu vyote tukaviangalia. Lakini jina la Yesu tukasema kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa, kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Tukaona kwamba hakuna jina jingine tulilopewa isipokuwa jina la nani? La Yesu. Na jina hili linapotajwa, viumbe vyote vya mbinguni, vya duniani, vya kuzimu, vyote they bow, vyote vinapiga magoti. They kneel before this name. Kwa hiyo tukaona ni jina la ajabu, ni jina lenye nguvu sana, na kama unalitaja in line, unalitaja ukiwa katika mstari mzuri, basi unaweza ukapata matokeo yaliyo mazuri sana. Lakini pia tukaona damu ya Yesu jinsi ambavyo nayo ni silaha ya muhimu sana. Lakini tukaona pia funguo za Kristo, yaani funguo za ufalme wa Mungu kama ambavyo zimetajwa katika kama ambavyo zimetajwa katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Nimewapa mamlaka ya kufunga na kufungua. Nasema huo ni mkakati mzuri, ni mpango mzuri wa kivita ambao kama mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu lazima ujue na uweze kuutumia. Kuna nyakati zingine za kufunga, nyakati zingine ni za kufungua. Haleluya. Na tukasema kuna baadhi ya maandiko ambayo mara nyingi they are powerful, yako na nguvu sana unapotumia sana kwenye masuala ya kivita. Sasa ni mengi, hatuwezi tena kupita mahali hapa. Lakini pia tukajifunza aina za mapigano, aina za mapigano. Sema aina za mapigano. Sema aina za mapigano. Tukasema kwenye vita ya kiroho kuna aina kuu mbili za kimapigano ambazo lazima uzijue na ujue unatumia mkakati upi kwa vita au kwa mapigano yapi. Tukasema kuna mkakati wa kwanza au aina ya kwanza ya mapigano tunaita ni offensive battles or warfare. Na hii tunasema kwamba ni mkakati wa kushambulia, unaanzisha mapigano, unaanzisha vurugu wewe mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Tukasema huu ni mpango mzuri sana ambao Biblia inatushauri tuutumie, kwamba usisubiri mpaka shetani amekushambulia. Kwa njia ya maombi. Kuna sehemu nyingine tulijifunza mambo ya intelligence, spiritual intelligence, kwamba jinsi ambavyo unakuwa unafanya maombi na Mungu anakuletea taarifa mbalimbali za siri. Unaweza ukawa unaombea ndoa yako, unaona kuna amani, lakini unaomba kwa mzigo kuhusu ndoa yako na Mungu anakufunulia mpango fulani ambao adui anao juu ya ndoa yako. Kwa hiyo wakati adui hajaanza kutekeleza ule mpango, wewe unaingia kwenye ulimwengu wa roho ukiwa umejipanga vizuri, unaanza kupiga ule mpango, unapiga yale ambayo adui anayaandaa. Kwa hiyo adui anashangaa, anaanza kupigwa. Kwa hiyo ule mpango wake unapigwa kabla haujafanya kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukasema aina hii ni nzuri sana na itakuhakikishia usalama nyakati nyingi, kwa sababu unaweza ukaitumia kupiga, lakini pia unaweza ukaitumia kujilinda. Na aina nyingine ya mapigano ni defensive. Kwa hiyo tuna aina mbili, offensive, yani ya kushambulia, wewe unashambulia tu, usubiri, wewe unashambulia, tunapiga, unapiga, unapiga. Lakini aina nyingine ya mapigano ya kiroho ni defensive. Defensive ni ile mapigano ya kiulinzi. Unasubiri adui amekuja, amekurushia bomu, ndio sasa unaamka, labda kwenye ndoto umeota unakatwa mguu au umeota mtoto wako anapata shida, ndio unaamka. Una siku nyingi hata hujaombea, ndio unaanza kwa jina la Yesu Kristo, unapiga ule mpango. Sasa hapo unajibu mapigo. Haleluya. Na mara nyingi kwa Wakristo sehemu nyingi, mara nyingi watu wa Mungu hawa wanatumia hii aina mpaka aguswe, mpaka ashtuliwe, ndio na yeye anainuka na silaha zake nzito nzito, anafanya mapigano. Sasa aina hiyo ina hatari, kwa sababu kwanza adui anakuwa ameshakusoma, ameshamaliza mpango wake wote, maandalizi yake yote. Kwa hiyo adui unapoinuka anajua, akirusha kombora moja anajua utaamka na utaanza mapigano. Kwa hiyo ameshajipanga. Wakati wewe unaendelea kumobilize, na wakati mwingine we are not even mobilized for battle. Wakati mwingine tunakuwa hatujajiweka mkao ule wa kupigana. Kwa hiyo wakati umeshtuliwa unajiweka, unajikusanya kusanya, unafanya toba, unagundua hapo uliharibu, wakati yeye anaendelea kupiga. Kwa hiyo mpaka uje ukae vizuri, umeshapata za kutosha. Haleluya. Haleluya. Mpaka ukae una biashara yako yani imeshapata hasara nyingi sana. Mpaka ufike mahali umemdhibiti adui, unaanza sasa kumpiga, unaanza kumuondoa, tayari ushapata hasara nyingi. Lakini kama ungekuwa na ile mkakati ule wa kwanza wa maombi, ule ambao tunasema ni offensive, Ule ambao unamshambulia adui kabla yeye hajakushambulia. Maana yake mko vitani. Haleluya. Na usije ukafikiri kwamba shetani anasarenda kwamba sasa huyu mtu amenishinda, basi bwana tutakuja kukutana mbinguni huko, wewe ngoja. Hakuna. Ukiwa kwenye mwili bado uko kwenye uwanja wa vita. Ukiwa kwenye mwili bado uko kwenye uwanja wa vita. Ukiwa kwenye mwili bado uko kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo jifunze kutumia offensive, aina ya mpango huu wa mapigano wa kushambulia adui kabla hajakushambulia. Alimradi umeshamfuatilia kwenye ulimwengu wa roho, ukagundua mizimu inapanga mambo fulani juu yako, basi ukaingia kwenye ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine Mungu anaweza akakwambia, unasali, Mungu anakuambia toa sadaka fulani, toa sadaka fulani, labda toa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Hiyo ni Mungu anakupa nafasi ya kupiga kabla ya uharibifu ambao umekusudiwa juu ya kazi yako haujaja, au kwenye biashara yako, au kwa watoto wako, au kanisa lako. Kwa hiyo anakuambia fanya jambo fulani kwa ajili ya kanisa, fanya, usisubiri kwa sababu unaona hali iko shwari. Mungu anapokuambia fanya au funga, Mungu anaweza kuambia funga. Usiseme sasa nafunga sasa hivi mpaka nini? Hebu ngoja nisubiri mpaka Jumatatu ndo nifunge. Sasa hivi naona nina kazi nyingi, sina muda. Ukiambiwa muda huo huo ndo Mungu anakuletea ule mkakati wa kupiga kabla hujapigwa. Ukisubiri Jumatatu, labda Jumapili ndo majeshi yanaingia. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo tukajifunza mambo mengi kuhusu kushambulia, ile aina ya mashambulizi, kupiga kabla, na tukaona kwamba ni mkakati mzuri wa kiroho unapokuwa unapiga kabla ya kupigwa. Unajilinda, lakini wakati huo huo unamshambulia. Na adui anapokuwa anashambuliwa anakosa hata muda wa kujipanga, panga mambo mazito mazito juu yako. Nikatoa mfano, kuna timu zinacheza, unaweza kukuta timu moja inacheza, timu inacheza ule mchezo wa kujilinda, kujihami. Timu yote imerudi golini kwao, wanazuia wasije wakafungwa. Unaona, timu ya aina hiyo uwezekano wa kufungwa ni mkubwa mno, kwa sababu imeruhusu adui, yani vita inafanyikia kwenye lango lao, kwenye eneo lao. Kwa hiyo uwezekano wa kufungwa kila wakati, na hata msipofungwa dakika 90 zitaisha, washabiki wenu pressure, wengine labda hata wameshaondoka. Sababu kosa kosa ni nyingi sana. Haleluya. Lakini ile timu ambayo inafanya ule mchezo wa kushambulia, offensive, washambuliaji, mpira ukai golini kwao, ukifika tumerudishwa, wanahakikisha yani wanapiga kambi kwenye lango lako. Haleluya. Wanapiga kambi mpaka inafika hata wakati mwingine niliona timu moja inacheza, inafika wakati kwa jinsi ambavyo wamehamia goli nyingi mpaka golikipa anatoka kwenye goli lao huku na yeye anasogea huku katikati kuonyesha kwamba yani hawa leo hawa lazima tuwamalize hawa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha maisha yako unayaweka kwa namna hivyo. Ujue kila wakati uko kwenye vita ya kiroho, ukiwa mahali popote pale, usije ukafikiri. Kuna watu wengine wanakuwa anafika labda kwa rafiki zake huko, labda kazini kwake, anajisahau kwamba anayo vita ya kiroho inayoendelea. Wanaingia kwenye story tu za porojo, story tu ambazo ni mlango wa kupigwa. Anaingia anapiga porojo pale, anapiga porojo, anamaliza kupiga porojo baadaye. Na nimekwambia si watu wote wako kwenye vita na shetani. Kuna watu wako kwenye vita na shetani. Ingawa watu wote wako kwenye mateso, watu wote wanahangaishwa na shetani, lakini si wote wako kwenye vita. Walioko kwenye vita, Biblia imewaeleza ni watu aina gani. Wale ambao shetani anajua wanaweza wakampiga, hao ndio wako vitani. Lakini wale ambao hawana uwezo wa kumpiga, hao ni mateka wake. Sasa unakutana na watu ambao shetani hana vita nao. Kwa hiyo wamekaa wanaongea mambo tu ambayo hayana hatari yoyote, au hayawezi wao hata hawajui madhara, hawajui chochote. Na wewe unaingia kwenye zile story, unapiga zile story, kumbe unafungua milango ya kupigwa. Wakati mnapiga zile story, wewe unashambuliwa, unamaliza hapo, baadaye unasikia kichwa kinauma. Ukirudi nyumbani vurugu mtindo mmoja, kumbe ulifungua mlango sehemu fulani. Haleluya. Kwa hiyo tujifunze kwa kuwa watu wa aina hiyo, kufanya aina hii ya mapigano. Lakini tukasema na hizi silaha tumezitaja, hizi silaha au mkakati huu wa kimapigano, kutumia neno la Mungu, jina la Yesu, Tumia moto wa Roho Mtakatifu au neno la amini, neno la Mungu, Roho Mtakatifu au moto wa Roho Mtakatifu, nguvu mbalimbali, damu ya Yesu Kristo, sala au kutumia yale maombi ya kufunga na kufungua. Ni mikakati ya kivita, lakini pia ni silaha ambazo unaweza kutumia kujilinda au ukatumia kufanya nini? Kupiga. Lakini baadhi ya mambo ambayo tulijifunza kwamba ni mkakati wa kujilinda kiroho kwenye vita ya kiroho, tulisema jambo la kwanza kabisa ni jaribu kila roho. Jaribu kila roho. Roho zinapokuja, unapokutana na mtu au unapokutana na mtu fulani naanza kukupa vitu, lazima ujue hii roho inayofanya kazi humu ni roho ya namna gani, inanilinda au ni roho ambayo inaweza ikanipeleka kwenye majanga. Lakini pia tukasema uepuke mafundisho ya uongo, kujiweka kando na anasa na vitu ambavyo umezuiliwa kama mtumishi wa Mungu, kujitoa na kujiweka wakati wote kwa ajili ya vita unakuwa pia ni sehemu ya ulinzi. Lakini pia tukaangalia mashambulizi, jinsi ya kufanya mashambulizi ya kiroho na sasa jinsi ya kufanya mashambulizi ya kiroho, na leo tuendelee na sehemu inayofuata.